I can't wait, I wanna see you to my bedroom. I get you want to what I want to my bedroom.
Quality Quartz.
I need you come keep
The good vibes.
Yes, hapo hapo wangu.
E bana, vipi mwanangu, kama kawa, naona mwenyewe umetulia, umepiga kodi zako za unyamwezi, au sio?
Shwari. Ah, fresh ya.
Bana, mimi naitwa Modi Msafi aka Mohdy Brand, au sio?
Mhm.
Sasa bana, leo nimekutana na msanii Quality Quartz, yaani jamaa ambaye anawika sana, yaani Mombasa sasa hivi jamaa kaizuia.
Yeah, of course.
Bana, kwanza naomba unitambulishe jina lako, labda pengine unaitwa nani ama unatokea mazingira gani?
Kabisa.
Bana, hebu nipe kidogo vitu,
Ah, mimi naitwa Quality Quartz. Natokea tu Likoni yani ndio hood yani.
au sio?
Yeah.
Bana, poa, nimefurahi sana kukutana na wewe. Sasa bana, katika mitandao ya kijamii ni katika pitepite zangu nimekutana na posti yako moja hivi, umeposti kwamba leo Jumapili unaachilia dude, unaachilia ngoma.
Aha. Mm. Mm. Yeah.
Bana, hii ngoma vipi? Kwa sababu sijaamini kwamba ndo leo ama labda ulikuwa unashtua kidogo mafans ujaribu kuchukua attention zao, lakini ndo bahati nzuri nimekutana nawe. Vipi kwanza, ngoma ipo ama vipi?
Ah, ngoma iko na iko kwa process. So kufikia saa 1 hivi itakuwa pale YouTube and for the other platforms as from tomorrow to the following days itakuwa ishafika kule. Juu nishafanya kila kitu already.
Au sio? Unamaanisha ngoma ishamaliza kila kitu, yani wewe tu ndo unangoja masaa yafike uachilie dude, au sio?
Yes, bas.
Bana, poa. Sasa katika hii ngoma, kwa sababu katika ngoma iliyopita ngoma imetingisha sana.
Mm.
Sasa sijui kulingana na ngoma sasa hivi hii vibe yake ikoje? Hebu naomba uniambie kwanza inakuwaje, yani mafansi wangoje duka ama umetulia kidogo, umeachilia tu ngoma ya kawaida ama vipi mwanangu?
Ya, unajua ni kitambo kubonga kuhusu mapenzi, kuhusu love. Unajua wapenda nao wengi kabisa.
Au sio?
Sasa hii kwa kipekee kabisa imezingatia mapenzi kwa wapenda nao, true lovers nini. Yeah, ni ngoma tu tamu yani, we expect big things happen man.
Poa poa bana, mi nimeshukuru, ila nataka uwaambie mafansi wako kitu kimoja kwamba je, wangoje ngoma kwa ukubwa gani, alafu mambo mengine yataendelea kama kawaida. Nataka waambie bana, ngoma ipo na tunangoja tu masaa kwamba ngoma ni leo, kama nilivyosema kwenye mtandao kijamii kwamba nimeposti leo naachilia dude. Kwa hiyo nataka tu waambie, je, wangoje ngoma ya aina gani, ukubwa wake tuipokeeje kulingana na vibe,
Ya, ngoma ni kubwa sana, kubwa tu kama jina vile inakaa kubwa, Quality Quartz. Kubwa kabisa yani inaweza kuwa hata imenizidi na imezidi jina juu. Ni ngoma yenye tumekaa muda mrefu tukiiandaa na producer wangu, iko vizuri kabisa.
au sio? Sasa bana, sawa, mimi nimekuelewa. Ngoma uko peke yako ama umemshirikisha msanii mwingine ama ngoma umepigaje peke yako kama kawaida ama una collab na mwenzako?
Ah, hiyo ni man solo tu.
Na ngoma labda inajihitaji labda, ama tungoje kwanza itoke, ama unaweza ukatupatia jina ya ngoma?
Jina ya ngoma ni Bedroom.
Inaitwa Bedroom.
Bas, bedroom tu, na kama vile mnaelewa bedroom kunaendaje yani.
Bana, sawa, umeniambia mambo ya bedroom kunaendaje mpaka nikashtuka. Sasa umesema kwamba ngoma inaitwa Bedroom, sawa? Na kitu kingine umejaribu kuniambia kwamba umezungumzia mapenzi kwenye bedroom, lakini pia ukizingatia bed kitanda ya kawaida ni mapenzi kama ulivyoniambia. Kwa hiyo unamaanisha katika ile ngoma umezungumzia tu mfumo mzima wa mapenzi, au sio?
Yes.
Sawa sawa. Sasa bana, mimi nimeshukuru sana kwa muda wako. Naona sijui kama unamgoja shemegi, naona umepozi, umepoa, umepiga red, green kidogo alafu na white. Naona unamgoja shemegi ama hiyo hainihusu, au sio?
Ah, niko sawa tu, sina neno.
Bana, poa, big up sana mwanangu, tukutane tena muda mwingine pamoja bro.
Shwari, shwari. Asante. Shwari.
I want to my bedroom.
Quality Quartz.
I need you come keep
The good.